Zoezi la uokoaji KariakoO bado linaendelea mpaka siku ya leo ambapo watu wanaendelea kuokolewa na mpaka sasa hivi kufikia siku ya leo majira ya asubuhi watu 10 walikuwa wameokolewa na walikuwa wamekutwa bado wakiwa hai, ambapo zoezi hilo la uokoaji limeendelea mpaka asubuhi hii kwa watu waliokwama kwenye jengo la ghorofa katika soko la kimataifa la KariakoO ambapo takriban watu 10 wameokolewa asubuhi hii ya leo na wakiwa hai. Ni jambo ambalo limeendelea watu kuendelea kupata mshtuko kwa kile ambacho kinaonekana. Watu tangu asubuhi ya jana wamekwama chini ya ardhi, lakini mpaka leo hii wengine bado wako hai, na zoezi la uokozi ambalo linaendelea kuwanusuru watu hao ambao wamekumbwa na kadhia hiyo tangu siku ya jana asubuhi. Na tumeona vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na serikali vikifanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba vinaokoa watu wote ambao wamekwama katika soko hilo. Na mpaka kufikia siku ya jana usiku wa kuamkia leo watu takriban wanne walikuwa wameripotiwa kufariki kutokana na ajali hiyo ambayo imetokea katika soko la KariakoO. Na nimeona watu wengi wakiweka jumbe mbalimbali za kuonesha kusikitishwa na kile ambacho kimetokea huko katika soko hilo la KariakoO, na kile ambacho kimeonekana hakika ni jambo la kusikitisha na kuzua tafrani kwa kile ambacho kinatokea. Na nimeona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila bado anaongoza zoezi hilo kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda sawa katika shughuli hizo za uokoaji. Tuendelee kuwaombea ndugu zetu ambao bado wamekwama. Mungu aendelee kuwapa pumzi na kuwajalia uhai mpaka pale watakapoweza kupata.